Sisi kama GSM tukiwa sehemu ya wadau wa usafirishaji kupitia kampuni yetu ya Galco Limited ambayo ni wasafirishaji wa mizigo na wasafirishaji wa bidhaa mbalimbali kupitia sekta ya usafirishaji. Sisi tumeona kwamba tunashirikiana na serikali katika sehemu kubwa ama nyingine, lakini katika siku ya leo tumeamua kushirikiana na serikali kupitia wilaya Temeke ambayo leo tuko na Mheshimiwa Dasco kwa niaba ya mkuu wa wilaya na pia tuko na RTO. Lengo la sisi kuja katika wilaya Temeke ni kuja kutoa support au reflectors ambazo zitaweza kutumika na jeshi la polisi. Leo tumekuja kutoa support ya reflector 100 ambao mradi huu ni endelevu, tunategemea kufika na mikoa mingine. Na katika kampeni hii ambayo tulikuwa nayo katika kusupport usalama barabarani, tunategemea kutumia kiasi cha milioni 50 ambayo lengo tutafika mkoa kwa mkoa katika kuangalia changamoto walizokuwa nazo katika sekta ya usafirishaji kwa maana ya usalama barabarani. Sisi kama GSM tupo tayari kushirikiana na jeshi la polisi. Sisi kama GSM tupo tayari kushirikiana na wananchi kwa lengo la kuwa salama na kuwa na afya njema. Kwa hiyo niseme kwamba GSM tutaendelea kufika mkoa kwa mkoa na tutaweza kufika kwa Watanzania kwa ujumla.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tuko hapa pamoja na RTO, na niwapongeze wenzetu wa GSM kwa kuona umuhimu wa kutoa sapoti hii hasa katika kuhakikisha usalama wa barabarani kwa wananchi wetu unakuwa unafanyika kwa ufanisi mkubwa kabisa, na pia kwa kiasi kikubwa sana mmeunga juhudi za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha wananchi wa wilaya Temeke na Tanzania kwa ujumla wanakuwa salama, hasa kwa kuzingatia usalama barabarani. Kwa hiyo nawashukuruni sana na pia nawapongeza sana kwa juhudi hizi ambazo mzifanya katika kusapoti jeshi letu la polisi kufanya kazi katika ufanisi mkubwa.
Kwa hiyo reflector hizi zitafanya askari waonekane barabarani. Mara nyingi watu wanatupigia simu askari waonekane barabarani, nguo zao wanazivaa zile nyeupe zinafika sehemu zinashika vumbi, lakini saa nyingine tunaruhusu wavae nguo za kaki kwa sababu ya zile vumbi. Kwa hiyo hizi nguo zitatusaidia sana kuonyesha uwepo wa askari barabarani. Lakini zaidi ya hapa nitaendelea kuwaomba GSM kama kampuni ambayo ni mdau wetu mkubwa sana waendelee kutusaidia. Bado tunahitaji torch zile za kuongezea magari ambazo nyakati za usiku askari pamoja na kwamba na reflectors lakini wanaongoza gari kwa mikono. Tunazo tochi kwa sababu ni wadau, watuongezee kidogo ili tuweze kufanya kazi yetu ya usalama barabarani kwa mkoa wetu wa Temeke iendelee kuwa vizuri. Tuna programu nyingi sana ambazo zinafanya Temeke iwe nzuri. Tunatoa elimu barabarani, tunatoa elimu kwa wadau wa usafirishaji, na nichukue nafasi hii, bado tutaenda kwenye makampuni mbalimbali yenye magari mengi ya usafirishaji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na zile reflector kwenye magari yao. Kuna reflector hizi ambazo wanazivaa wapiganaji, lakini kuna reflector zile ambazo zipo kwenye magari. Kwa vile vile tukitoka hapa baadaye tupata nafasi tutaenda kwenye kampuni ya GSM kukagua magari yao ili yawe na reflectors. Kwenye magari kuna namna ya kuweka reflectors. Kuna kuweka pale mbele, kuna pembeni na kuweka nyuma. Zile zinasaidia endapo gari ikipata breakdown njiani usiku kuweza kuonekana kwa mbali, inapunguza ajali, inasaidia ajali zisitokee. Lakini sisi tuko eneo la bandari. Tuna magari mengi sana yanafanya kazi usiku na mchana. Bandari yetu inafanya kazi usiku na mchana. Malori yale yasipokuwa na reflectors bado inakuwa ni tatizo, usiku inaweza kusababisha ajali. Kwa hiyo niwaombe na wenzetu wahakikishe magari yao yawe na reflectors. Naona mengi yanayo, nimeona yana reflectors, lakini tuendelee kusimamia reflectors kwenye magari.